Sasa mimi sasa hivi ndo nimeshakuwa mama wa familia, sina msaada wowote. Nimekumbuka na rafiki yangu yule anaitwa Happy, ngoja nimpigie simu, maana nilisikia ana kazi nzuri. Kwanza niongee naye, maana ila hivi. Rafiki yangu Happy, mambo? Ni mimi rafiki yako, ni mimi rafiki yako Mama Juma. Shoga yangu, nashukuru nimepoa mwaya. Kwenye msiba kwani ujaja? Mimi nilikuwa na majonzi hata sijakuona. Basi kwanza siku hiyo naona ndo hatujaonana tena. Yashapita hayo, yashapita. Vipi shoga yangu mwenzangu, nasikia una kazi nzuri na mimi unitafutie huko mwenzio. Mimi nipo tu nauzauza mboga mboga mwenyewe, nikiamka asubuhi na natembeza zangu mboga mtaani, nikipata 5,000 basi nashukuru Mungu, 2,000 naweka msingi, 3,000 tunakula na familia. Nashukuru Mungu kwa kweli tunaishi hivyo hivyo na wadogo zangu. Shoga yangu, kwa unataka kuniambia wewe mwenyewe kazi huna, umepata mume amekuweka ndani? Yuko vizuri? We, ana nyumba na magari. Au mume wa mtu shoga huyo? Shoga yangu, unajua mume wa mtu sumu. Mume wa mtu sumu shoga, usije ukakaa ukajiachia eti ukasema maisha yako mazuri mazuri kwa sababu unaishi na mume wa mtu. Shoga yangu mimi si ndio kama hivyo tena, mimi nipo tu hapa ndio kama hivyo ninavyokuambia. Lakini sasa shoga yangu na wewe basi hata unisaidie na mimi basi uniongezee hata kamsingi basi, kama huyo shemeji yangu ana hela uniongezee hata kamsingi nikuze kuze hapa na uzae mboga za majani nichanganye niweke na vitunguu niweke na bamia na keroti, maana nikipita mtaani wananiulizia. Lini? Jumapili. Shoga yangu basi nitakuja. Kwani unakaa wapi? Ukifika pale kituo cha askari jamii kwa basi haina shida. Mimi nikishafika pale mimi nitakupigia wewe unifuate. Nitakuja udugu, nitakuja shoga yangu, ni stili mwenzio. Ukinipa hicho utakachonipa nitaongezea kwenye msingi wangu kidogo, maisha yatakuwa vizuri, nitafanya biashara zangu. Ndiyo. Haya mwenzangu, wewe msalimie huyo shemeji yangu. Usinisahau na wewe shoga yangu, umenisahau tumesoma wote. Sema tu mwenzangu, wewe siku hizi maisha yashakukulia mazuri. Haya dada, nitakuja mwenzangu. Nitakuja hiyo Jumapili mapema nakuja. Shoga yangu nawe tena uniandalie andalie. Si unajua mwezi una ukame. La siku huku nakwambia tunapokula, sitaki hata kusema. Kwanza nikija huko nakuja peke yangu. Niandalie andalie hata vijuisi na wewe. Hadi friji unayo? Ewe. Hey, udugu natamani hiyo Jumapili ifike hata kesho. Hata kesho natamani hiyo Jumapili ifike nije tu huko. Nitakuja shoga yangu tuyajenge. Haya mwaya, nikutakie mchana mwema. Haya rafiki yangu. Haya bye. Rafiki yangu yule shuleni alikuwa ndo anashika masikio. Alikuwa anataka akili eti kabwa. Eti kapata mume. Mume mwenyewe eti mume wa mtu. Eti kamwekea kila kitu ndani. Kama namuona alivyo na sifa mhaya yule. Wahaya wana sifa, wana nyodo.
Kama namuona hapo kwenye nikienda nikifika ataninyali, lakini mimi hata sijali. Mradi tu kwanza nikale nishibe na anipe na hiyo hela ya msingi. Sasa nitafanyaje? Mimi nina maisha magumu. Nikitaka kujifanya na mimi nina makuu, makuu hayo nayatolea wapi? Nitaenda huko. Mungu. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu mimi anisaidie siku moja nipite katika haya majaribu niliyokuwa nayo. Kwa sababu haya niliyokuwa nayo ni majaribu. Ila ninachomuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima, atupe afya, tusiumwe. Naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, tutatoboa katika maisha haya tuliokuwa nayo. Ngoja tu nipambane kuuza, nisugue gaga, niuze mboga, mradi wadogo zangu wanaenda shule, wanakula, maisha yanaendelea. Nasugua gaga, lakini ipo siku nitapata fursa na mimi. Hivyo hivyo nitaokota na mimi dogo. Bwana. Hapa sijajua kama ni hapa au sio hapa. Ngoja nimpigie simu. Happy. Mambo rafiki yangu. Ile Jumapili si ndio leo? Ndio nimekuja. Nimefika hapa kwenye hii kituo cha askari jamii hapa, nimeingia kwa ndani kidogo, kuna nyumba hapa ina rangi kama ya njano. Umetoka? Unarudi saa ngapi sasa? We. Sasa basi ngoja mimi nirudi zangu nyumbani kwanza nikatembeze tembeze mboga. Ikifika jioni nitakuja rafiki yangu. Si utakuwa umerudi eh? Basi sawa. Unasema shemeji kakutoa shopping. Shoga yangu una raha wewe. Shemeji kakutoa shopping, mmeenda Kariakoo. Haya bwana shoga yangu haya. Baadaye basi nakuja. Huyu naye sijui ni kweli, sijui ndo ananikwepa tena. Hata kama akinikwepa mimi nakuja kama kawaida, baadaye narudi.